Na Binti Bora iko hewani muda huu kwa ajili yako wewe binti, kukutoa kwenye ukawaida na kukufanya uwe binti bora. Mimi naitwa dada yao, ukipenda unaweza ukaniita Sizia. Nimeanza na K yangu kwa sababu napenda ukiniita dada zaidi, ili tuendelee kufundishana na kueleweshana. Kila siku mwenyewe niko na mrembo hapa.
Teresa Mbulumi, rafiki yenu mabinti. Kama kawaida tunakutana hapa The Pink Monday, tunaiita Jumatatu ya kike. Tunazungumza masuala mengi yanatuhusu sisi mabinti na wanawake kiujumla, lakini kama unavyoona nyuso zetu zimependeza, eh? As you can see, tumependezeshwa na the one and only Daje Saloon. Unapatikana pale Sinza Afrika sana, Ngome House ya njano njano hivi. Utapanda pale, utaelekea ghorofa ya pili, utaingia, utakutana na wadada pale warembo, watakushughulikia na watakupa ushauri wote unaohusu masuala ya ngozi, au sio dada yao?
Yeah, of course. Yani mambo yanakuwa yamekaa vizuri, kangozi kanakuwa kama darasa 3B.
Pole.
Nikukumbushe tu pia unatupata kupitia visimbuzi, kimojawapo kikiwepo Star Times channel namba 446 kwa wanaotumia dishi, lakini wewe unatumia antena channel namba 102 na unaitumia Continental unatupata kupitia channel namba 10. Na usisahau kupita kwenye mitandao ya kijamii, nako huko tupo tumejaa tele. Andika tu at TBC2 online, usisahau kuweka kinamba 2 pale TBC namba 2 online. Unadondosha pale message yako, ujumbe wako, comment, to follow, na pia angalia vitu vyote ambavyo tunaposti, utakutana na mambo mengi pale, unatupata pale, usiache kutupitia.
Sawa, umepata information zote. Naamini binti bora utawasiliana nasi. Sasa naamini hapo ulipo shoga yangu umekaa una shauku kubwa ya kufahamu leo tunazungumzia nini kwenye Binti Bora.
Kuna jambo gani?
Eh? Kuna dhana ambayo ina trend sana kwamba eti sisi mabinti hatuwezi kutunza siri, siri za wenzetu au siri za mtu, kwamba hatuna kifua, mafriji yetu hayagandishi.
Hayagandishi. Yaani kama vile friji complex imekufa.
Je, ni kweli kwamba au sio kweli kwamba mafriji yetu hayagandishi?
Au sio kweli?
Twende jamvini tukajionee.
Karibu Jamvini, hapa tunakutana binti, mimi, wewe na wengineo wote, marafiki zako, tunazungumza, tunajadili mambo mbalimbali ambayo yanamgusa binti. Kikubwa ni kukuongezea maarifa, ujanja ama ujuzi, kukukumbusha vile ambavyo umesahau na kuongeza pale ambavyo tayari unavyo. Kawaida nakuwa na mgeni. Kabla sijamleta mgeni kwako, nikukumbushe mada. Leo mada mezani tunaongea kuhusiana na dhana ya mabinti kuto kutunza siri. Sijui kweli, sijui sio kweli. Mimi sijui. Hivi ni kweli kwamba binti akiambiwa jambo akaambiwa usiseme ndo anaenda kulisema? Imetugharimu kiasi gani mabinti kwa sababu tu tumeambiwa siri na tukashindwa kuitunza, tukajikuta hatushirikishi hata vile vitu vizuri, vikubwa na pengine vyenye tija kwenye maisha yetu. Tutamsikia mgeni wetu tutakavyozungumza, na hakika kuna mengi utaondoka nayo. Karibu sana my dear.
Asante, nashukuru sana.
Karibu, jitambulishe, tuambie unaitwa nani na unajishughulisha na nini kabla tujaingia kwenye mada yetu mezani.
Okay, mi naitwa Vivian Ugulumu. Kitaaluma mimi ni mwalimu, lakini pia ni mtaalamu wa mambo ya jinsi. Vile vile ni mkurugenzi na mwanzilishi wa taasisi inayojulikana kwa jina la VIWOTA. Kirefu cha VIWOTA ni Vivian Women Organization Tanzania. Na kirefu cha Vivian ni vitu vikipangwa akilini ni matumaini.
Ah, jamani, da Vivian. Nimependa hadi umetafuta kirefu cha jina lako.
Ehe.
Inabidi na mimi nitafute kirefu cha jina la sisi. Umenifurahisha, hongera. Hongera kwa kufanya kazi na wanawake na kufuatilia muda mrefu, naona jitihada zako.
Asante, nashukuru sana.
Hongera sana. Najua kupitia kufanya kazi na wanawake kuna mabinti pia ndani yake humo.
Asante, nashukuru.
Na kuna changamoto kwenye vile viumoja umoja vetu, mambo ni mengi. Mada yetu mezani leo tunaongelea hii hulka ya mabinti au watu wenye jinsia ya kike kutokuwa na uwezo wa kuficha siri, kutunza vitu ambavyo wanaambiwa usiseme, vitu ambavyo pengine vinatakiwa visisambae kwa watu wengi. Kabla hatujakwenda huko, tuambie siri maana yake nini?
Kumekuwa na mikabala mbalimbali ambayo imekuwa ikitafsiri maana ya siri, tofauti za siri, kwamba kuna siri ya muda mrefu, kuna siri ya muda mfupi. Ila kwa kifupi, siri ni lile jambo ambalo unalo lakini hutaki mtu mwingine alijue au alifahamu. Pia inawezekana ukawa hutaki pengine ni kundi la watu wasilifahamu au mtu mmoja, au wakati mwingine pia inaweza ikawa ni kijiji fulani au pengine eneo fulani la watu wasifahamu. Kwa mfano, kuna eneo labda Wao taratibu zao za kuishi wameshapanga, hapa haturuhusu binti kupata ujauzito kabla ya ndoa. Ikatokea kwa bahati mbaya katika eneo lile binti akapata ujauzito kabla ya ndoa. Sasa wanafanyaje na pale kwenye eneo hairuhusiwi? Basi pengine kwa siri tumtoe huyu binti tumpeleke eneo fulani ambako huko ataenda kukaa kwa amani. Kwa kwenye eneo lao wao itakuwa siri, lakini kwenye eneo lingine kule sio siri, kwa sababu wao hawana utaratibu huo. Na pengine mtu anaweza akajua kitu cha mtu kwamba mimi nina tatizo fulani, nataka nikamwambie mtu fulani siri yangu, na anamsisitiza, nimekuambia wewe, hiki ni kitu changu, lakini sitaki fulani ajue. Kwa siri na kwa pengine lengo ni mtu mmoja tu asijue, yani nimekuambia lakini sitaki fulani ajue. Kwa hiyo hizi siri zipo na pia zina tofauti tofauti.
Okay.
Ya, na ndio maana kuna siri ambayo mtu anakuja kukwambia neno lake, kuna siri ambayo umesikia watu wakimzungumzia mtu. Yaani watu wale wamekaa wakaongea kuhusu mtu fulani, afu wewe ukaja ukasikia. Wakati wale watu hawajakuona kama wewe umesikia. Kwa ile pia ni siri ambayo sasa umepata, kumbe fulani yuko hivi, kumbe kitu fulani kipo hivi. Sasa mbona hawasemi, mbona hawazungumzi? Kwa hiyo unakaa nacho moyoni, japokuwa huwaambii kama umewasikia wanavyozungumza. Kuna siri umeona jambo, wewe ndo mtu wa kwanza kuliona. Kile jambo unajiuliza, niliseme au nisiliseme? Nikilisema lina madhara gani? Nisipolisema pia lina madhara gani? Kwa hiyo unakaa nalo moyoni. Na kuna siri ambayo ni siri yake mtu binafsi, yeye na Mungu wake tu, mpaka anaingia kaburini hajawahi kumwambia mtu. Yaani yeye analia na Mungu wake tu, hajawahi kuisema kwa mtu. Lakini pia kuna siri inafika wakati ili mambo yaende vizuri inabidi ile siri isemwe.
Isemwe ili kufichua yale maovu.
Ili mambo yaweze kwenda vizuri.
Okay. Sasa hii dhana ya kwamba watu wa jinsia ya kike, mabinti, wanawake wanaonekana kwamba ukimwambia jambo hawezi kukaa nalo, lazima atalitangaza. Ina ukweli wowote? Wewe mawazo yako ni nini kwenye hilo? Nataka kusikia mtazamo wako.
Kumekuwa na mitazamo mbalimbali ambayo inasema kwamba msichana usije kumwambia kitu chako, au pengine mwanaume usije kumwambia kitu chako. Zana ya siri ni mtihani kwa watu wote, wanawake na wanaume, wavulana kwa wasichana, wavulana kwa wasichana na wanawake kwa wanaume.
Sisi msisitizo sisi kwa mabinti.
Imekuwa changamoto, lakini sasa tunaangalia kwa wanawake au kwa wasichana, imekuwa ikionekana zaidi kwamba hawa sio watu wa kuambia siri yako. Kuna sababu mbalimbali ambazo zinapelekea mpaka kuonekana wasichana sio watu wa kuambia siri yako. Kwa mfano, wasichana wengi ni watu wa marafiki wengi, yani hana rafiki mmoja, ana kundi la marafiki. Utakuta mtu hata labda mtu anasoma shule, siku akija nyumbani pale marafiki zaidi ya 10, 20, na wote wanakuja nyumbani, mama, huyu rafiki yangu, huyu rafiki yangu. Au kila siku anakuletea rafiki mpya, anakuambia huu ni rafiki yangu. Kila mtu yeye ni rafiki yake. Kwa mazingira hayo ni vigumu sana kutunza siri. Pengine kuna kitu alikisikia kwa mtu katika ile kundi kubwa la marafiki aliyokuwa nalo, kuna vitu alizungumza akavisikiliza, naye akatoka akaenda kumwambia mtu mwingine. Au pengine kuna mtu aliyewahi kumwambia kitu akamwambia usimwambie mtu, lakini kwa kuwa ni mtu wa marafiki wengi katika story anajikuta kile kitu ambacho aliambiwa asimwambie mtu anamwambia mtu mwingine. Lakini pia kumekuwa na changamoto ya wasichana wengi kutokuwa na kaba ya maneno. Tunasema hawana vifua, yani hatuna vifua. Kitu
Fija, watoto wa mjini wanasema fija ligandishi.
yani kuna mtu akiona kitu pengine saa 2 usiku anaona asubuhi ni mbali sana.
Kifua kinajaa.
Usiku huo huo atapigia simu kila mtu na kumwambia umesikia hivi, umesikia hivi, umesikia, au umeona kitu fulani, umeona kitu fulani. Sasa kuna mwingine anaweza kapata tatizo, siri ni ya kwake, lakini bado hana kifua, kila mtu anamwambia, kila mtu naye anamwambia, mpaka tunasema jamani, fulani ndio ana shida, lakini mbona anaongea na kila mtu? Kwa nini ajikazi akakaa kimya? Mbona kuna watu wana matatizo makubwa kuliko hata yeye, lakini wamekaa kimya, kwa nini anashindwa kukaa kimya? Kwa wengi wetu na wengi wa wasichana hawana vifua, kitu kidogo tu lazima akizungumze. Ila katika mazingira sasa ya hapa na pale tunayoishi, katika mazingira yetu ya kawaida, kuna watu wengine wanashindwa kutunza siri kwa sababu ya biashara. Kuna mwingine anakula kwa ajili ya kutoa siri za watu. Unaona, bwana nimesikia kitu fulani, kama umesikia nipe hela nikwambie. Au mwingine anakupigia simu kabisa. Vivi upo? Nipo. Vipi? Kuna tatizo gani? Umesikia vile vile? Ndio basi naomba mimi uniambie, una shilingi ngapi? Tuma sasa hivi.
Kumbe siri siku hizi imekuwa biashara eh?
Tuma sasa hivi. Sijui nini hivyo. Kwa utakuta ni sasa mwingine ndo sehemu yake ya kuishi, mwingine ndo inamuongezea uchumi, inamlazimu kuzungumza kwamba ili niweze kuishi lazima nitoe siri za watu. Na tunaona wengi hata kwenye mitandao wasichana wanaishi kwa staili hiyo, kutoa habari za watu siri na zinaumiza mioyo.
Kwa kuuza habari za watu.
Ye haangalii, cha msingi analipwa, maisha yake yanaenda. Na katika mazingira mengine inategemea na mtu amezaliwa katika maeneo gani.
Pia huyo mtu ni wa kabila gani? Maana hadi makabila yapo. Kasema si kabila fulani yule, wao wajui wale watu wa huko ni kawaida yao. Unaona ni kabila gani ametokea,
Vipi unataka kunigombanisha na watu?
ameishi kwenye mazingira gani? Kwani si unajua mtu yeye anakaa sehemu fulani, yule mtu anakaa sehemu fulani, yule wa kumwambia kitu lazima aongee. Kwa kuna vitu vingi ambavyo vinachangia kumfanya msichana ashindwe kutunza siri.
Okay. Sasa kwa sababu hiyo au kwa minajili hiyo, sababu zote ulizozisema ambazo zinafanya mabinti wasiweze kutunza siri, anapata hasara gani huyu binti pale ambapo anapotoa habari ya mtu?
Sasa hasara zinakuwa nyingi. Mtu mwingine anapata msongo wa mawazo, kuna watu wanapata udhaifu wa afya ya akili pindi siri zao zinapokuwa zimesikika. Kuna mwingine alikuwa anaheshimiwa anaanza kudharauliwa. Kuna watu wanaanza kuishi maisha ya kujificha, anashindwa kujiamini kwamba nitaenda wapi, nimevuliwa nguo, yani nitaenda wapi, unaona. Na wakati mwingine anafika mazingira mpaka mtu anajiua. Miaka ya nyuma wasichana wengi sana walijiua kwa sababu ya kupata ujauzito. Haikuwa rahisi kupata ujauzito ukiwa hujaolewa. Sasa nitamwambia nani kama mimi nina mimba anielewe hapa kijijini? Na miaka hiyo mtu akipata mimba lazima afukuzwe ili kuzuia watoto wengine pale kijijini wasije wakapata ujauzito. Sasa nitamwambia nani? Ikitokea mtu mmoja tu akagundua na akamwambia kwamba fulani tumegundua una mimba, hiyo mimba ni ya nani? Hawezi kumtaja, anaogopa kumtaja mwenye mimba, anaamua kujiua kwa sababu tu siri yake imefanya nini? Imefichuka.
Imechoka.
Na miaka ya nyuma kuna watu walikuwa wanabakwa na baba zao, japokuwa ilikuwa ni siri, ilikuwa haisemwi, lakini wasichana wengi walikuwa wanajiua. Akishakufa ndo tunasikia ile mimba ilikuwa ni ya babake mzazi, ndio maana aliamua kujiua. Mimba ilikuwa ya mjombake, ndio maana aliamua kujiua. Mimba ya babake mdogo, ndio maana aliamua kujiua. Kwa baada ya kile kitu kujulikana tu, anajiuliza sura yangu nitaiweka wapi? Maisha yangu yataendaje? Labda pengine upo kwenye mazingira fulani, yani watu watanichukuliaje? Nitaongea nini ili mtu aweze kuniamini kwamba sawa, imetoka hii siri ilikuwa ni ya kwangu, lakini hivyo mnavyoisikia sivyo kama ilivyo. Nitaanzaje kuongea ili mtu aweze kuelewa ule ukweli? Kwa kuepusha yote, mtu anaamua kujiua, ingawa anajinyonga. Kwa hasara ni nyingi sana.
Mbinu gani anatakiwa atumie huyu binti ili aweze kuweza yale mambo ambayo anaambiwa asiseme na asiyaseme kweli, sasa yale ambayo hayana madhara moja kwa moja?
Kwanza wasichana, kabla sijaenda kujibu hivyo, wasichana wanatakiwa wafahamu faida za kutunza siri.
Okay.
Wanatakiwa wafahamu asilimia kubwa wasichana wengi mambo yao mengi yanaenda vibaya kwa sababu wao wenyewe wamekuwa wa kwanza kuzungumza siri zao. Wamekuwa na watu wa kuamini kila mtu, watu wa kuamini kila rafiki. Mwingine si mtu wa kumwamini sana. Unamwambia kitu chako anakusikiliza vizuri, anajifanya karibu na wewe, anaongeza urafiki, anaongeza udugu, anaongeza msaada, kila kitu anakusaidia. Kumbe lengo ni kukuangusha bila wewe kujua.
Na siku hizi wasichana wanaita maindugu haraka sana.
Sana, unaona ehe, kila mtu ni udugu wake.
Kila mtu udugu wangu huyu.
Kila mtu udugu wangu, kila mtu damu yangu. Kumbe mtu yuko pale ili akufanyie kitu chake. Kwa wasichana wajifunze kuwa na utulivu wa moyo. Umesikia jambo au pengine una kitu chako, pengine kuna mtu ka plani kukuchumbia, kakwambia tu hata bado mambo hajapeleka posa na nini, hamjaendana kwa wazazi. Yaani ile kakwambia tu, hey, yani wewe hiyo siku jiandaeni, sare pinki, sare kijora, umeshaletewa posa, mali imeshaletwa.
Kwenye status na sare. Watu wanaenda kuchagua sare.
Hiyo ndoa imesha, hata mmeshafanya zile process labda kwa Wakristo kwenda makanisani au pengine kwa Waislamu labda kwenda kumtafuta tashe, hizo processes zimeshafanyika. Yani ndio kwanza tu kakwambia tu, yani kakwambia tu katika mazingira tu ya kawaida, wewe umeshatangaza kwa kila mtu. Matokeo yake ndoa haifungwi. Huyo anajifanya kuwa rafiki na unashangaa siku kwa mwisho unakuja kuolewa na mchumba wako, unabakia unatoa macho, mbona kaolewa na fulani? Lakini ukitaka kujua ukweli, kujua chanzo ni wewe mwenyewe ulishindwa kutunza siri. Mfano kama sasa hivi tunaona miaka ya nyuma mtu akipata ujauzito ilikuwa ni heshima, hauonekani mpaka mtu anajifungua. Lakini sasa hivi tunaona matumbo ya kila aina kwenye ma Instagram. Lililojaa mbele, lililojaa nyuma, lililojaa kushoto na kulia, lenye mstari mweusi, lenye kitovu kikubwa, matumbo ya kila aina tunayaona.
Yaani mpaka wana imekuwa mtihani.
Kiasi kwamba hata aina ya watoto tunaowazaa nao pia ni mtihani, kwa sababu mtu tunaangalia wamekuja kwa njia gani. Na wengi wamekuja njia ambazo si rasmi. Sasa hivi ndoa zimekuwa kidogo zina changamoto, wengi tunazaa kabla hatujaolewa. Unaona? Kwa vyote hivi ni kwa sababu tunashindwa kutoa, yani mtu mpaka hata mwenyewe tu ni mjamzito anashindwa kutunza siri.
Mbinu gani anatumia huyu binti aweze kumudu tayari ameconceive, aweze kukaa kimya? Kuna jambo zuri linakuja, asiliseme mpaka lionekane.
Sawa sawa.
Wanasema usitangaze mipango, tangaza matokeo.
Sawa sawa. Cha kwanza ambacho ningependa kuongea na wasichana, wajitahidi sana kuwa na marafiki wachache. Si kila mtu ni rafiki yako. Mwingine ulisoma naye kuanzia primary, ukasoma naye sekondari, mpaka hata ukamaliza naye chuo, lakini bado si rafiki.
Kusoma naye primary, sekondari, chuo haina maana ndio rafiki yako.
Ya, kuna utofauti mkubwa sana mtu unayefahamiana naye na rafiki.
Ehe, na ule rafiki. Sasa kuna sisi wasichana wengi wanafikiri kuni kwa kwanza secondary, primary nikaenda naye sekondari na mpaka chuo na mpaka kazi tumeajiriwa sehemu moja, unaamini ndio rafiki, bado si rafiki yako. Kwa hiyo wajitahidi sana kuto kuamini kila mtu. Hiyo itawasaidia wao katika kutunza siri zao. Pili, wapunguze marafiki wengi wasiokuwa na maana wala wasiokuwa na faida, kwa sababu si kila rafiki kwako ana faida. Tena rafiki mwingine ni anakuumiza mpaka mwenyewe unaona ni mpaka unajuta, kwa nini hii sehemu nilienda na fulani, ningejua ningeenda peke yangu, lakini bado uko naye na bado unaendelea kuwa naye. Maana kuna marafiki tuko nao tunaishi kwa kufuata ratiba zao. Anakupigia simu kabisa, kesho una ratiba gani? Nisindikize sehemu fulani, unaenda.
Umo.
Leo sijui nini nataka hiki, unaenda. Njoo basi, yani wewe unaishi kwa kufuata ratiba za rafiki yako. Katika mazingira hayo ni rahisi kumwambia siri zako. Alafu cha ajabu yeye hakuambii mambo yake. Ni maana kuna marafiki ambao hawatuambii mambo yao, lakini wewe ndio kuta unamwambia mambo yako. Kwa hiyo wasichana wajitahidi sana kuwa na marafiki wachache, wajitahidi kuto kuamini kila mtu, lakini pia kubwa wawe na mioyo yenye utulivu. Yaani nikimaanisha sasa wawe na vifua. Kifua kilazimishe, ndio umeona jambo, umeambiwa jambo, umesikia jambo, pengine umelithibitisha, afu unajua fulani akisema ndo tunamwamini. Maana kuna ile mazingira kwamba fulani hata akisema huyo sio, hapana, hapa mpaka akija kuongea fulani. Kwa hiyo yani wasichana wajitahidi sana kuwa na kifua pale wanapokutana na majambo fulani au pengine wanapoona jambo fulani au wanapoambiwa jambo fulani na mtu.
Kuna zile siri ambazo zina madhara, kwamba msichana akizificha aidha zinamwathiri yeye moja kwa moja au zinaweza zikaleta athari kwa mtu wa karibu au kwa jamii inayotuzunguka. Hizo tunazizungumziaje? Maana tukiacha hizo au tumeambiwa tufiche, kuna zile ambazo unajua kabisa kwamba kuna mtu anamfanyia uonevu wa chini chini. Hebu tugusie na hapo pia ili tusiwachanganye hawa wasichana.
Ni kweli kabisa. Kuna siri zingine zinakuongezea ukatili, kuna siri ambazo zinakuongezea unyanyasaji wa kijinsia, kuna siri zinakuumiza, kuna siri zinakuua. Siri kama hizo, tafuta mtu mmoja unayemwamini, mtu mmoja unayemwelewa. Mfano kama ni mwanafunzi, ongea na mwalimu, labda ongea na mama nyumbani, ongea na mzazi. Usikae na siri ambayo inaumiza, maana kuna watu wanaamka asubuhi wamekufa. Ana kitu chake akizungumze, mtu anawaza, anafikiria, hana mtu wa kumwambia, hawezi kumwambia mtu, anaamka usiku anachukua nini sijui labda shuka, unakuta kajinyonga nje ya nyumba, lakini kumbe amekufa na la kwake moyoni. Kwa hiyo wasichana, kitu ambacho napenda kuwashauri, si kila siri ni ya kukaa nayo moyoni. Wakati mwingine siri ukitoa pia ina faida, hasa hizi siri ambazo za kuumiza moyo. Yaani mtu anakufanyia kitu kibaya, usiseme tu kwamba nikisema jamii itamdharau fulani, nikisema jamii itadharau familia yetu, au jamii itanidharau mimi, lakini angalia ustawi wa maisha yako uko wapi. Sawa.
Waambie kitu wazazi walezi kuhusiana na hii mada yetu ya leo.
Mimi ningependa kuongea na wazazi walezi. Wengi wetu tuna tabia ya kuwa tunapiga piga stori zetu, tunaongea pale na watoto wakiwepo. Na wakati mwingine mtoto anadakia na yeye anaunga mkono, ndio mama, ndio mama, hata mimi nilimuona.
Mtoto anasikia mama mdogo anavyozungumziwa.
Hey, mama kumbe fulani fulani alifanya hivi. Yaani nyinyi mnavyoongea na kuja kudakia, mama kumbe fulani alifanya hivi. Unaona? Kwa hiyo tujitahidi sana tunavyoongea mambo yetu, watoto wasiwepo. Watoto wasiwepo tunavyoongea mambo yetu. Hiyo inaweza kasaidia kufanya watoto wadogo wa kike baadaye kuja kuwa mabinti bora, hasa katika upande wa siri. Kwa sababu kuna mwingine utakuta anasema fulani alivyoniambia hiki hichi akasema nisiseme, nilifikiria sana. Nikasema hapana, hiki lazima niseme. Basi mtoto anaamini kumbe kila kitu ni cha kusemwa. Mbona mama alisema hiki lazima niseme? Kumbe hakujua kwamba pengine mama yake alifikiria, alichuja baadhi ya vitu ndo akaamua kuzungumza kitu fulani. Kwa tujitahidi sana tunavyoongea wazazi walezi mbele ya mabinti zetu, tuangalie tunaongea nini, vitu ambavyo haviwahusu basi tuambie, hebu tupishe mara moja. Na pia tuambie ukweli kwamba si kila kitu unachokisikia humu ndani kwenye familia. Ukitoka hapo nje mtu asije kukuuliza ukaanza kujibu. Mara tunakaa na majirani wenye tabia za ajabu sana. Akikutana na mwanao nje lazima aulize, "Hey, mama yupo, jambo, yule mgeni nani? Naona kwa kuna mgeni. Ah, yule mjomba, mjomba yenu yule.
Mbona kama hafanani na mama yako?
Yule mjomba yenu yule. Mbona jana kaamka kavaa taulo? Si ndio ndugu yake mjomba wetu, kaka yake mama." Yaani kuna watu wako hivyo. Mwingine anauliza kabisa vipi? Naona jana nilikutana na dada yenu wa kazi alienda kununua nyama nyingi. Mlikuwa na wageni? Mbona nyama nyingi vile? Hatukuwa na wageni au pengine tuna wageni. Yaani lazima waulize mambo ya ndani ya familia, unaona.
Anamchimba mtoto.
Kwa hiyo ni vizuri kuwajulisha watoto kwamba ukiondoka hapa unaenda shule, labda pengine unaenda kanisani au pengine unaenda kwenye nyumba yote ya ibada, unaenda kwenye michezo, mambo ya humu ndani mtu asije akakuuliza huko mtaani ukajibu. Kila kitu sema sijui.
Da Vivian, umeongea maneno mengi, tumepata madini ya kutosha, hasa hasa tumejifunza, tumeelimika. Anayetuangalia saizi anaweza akatamani kukufuatilia, anakupataje kwenye mitandao ya kijamii, na kama uko tayari kushare namba yako, mtu anaweza akaja kwa ajili ya kupata mawazo, kwa ajili ya kujifunza zaidi pia kupitia wewe.
Okay. Okay.
Karibu.
Asante sana. Mimi kwenye mitandao ya kijamii nipo Instagram kwa jina la viwota_tz, Viwota ya Kiswahili, VIWOTA_tz. Namba yangu ya simu ni 0714 84 81 84, 0714 84 81 84.
Okay. Da Vivian, mimi nakushukuru sana kwa niaba ya mabinti bora wote.
Asante, nashukuru sana.
Sisi tunakushukuru, tumefurahi kupata wasaa na wewe, tumeokota ya kwetu mengi, kilichobaki ni kwenye utendaji, si ndio?
Kabisa, kabisa.
Karibu tena siku nyingine kwenye Binti Bora.
Asante, nashukuru sana.
Tumemsikia jamani dada Vivian hapo Jamvini ameongea mambo mengi. Mabinti jamani, tunalalamika, oh, mashoga zangu wabaya wananitenda, mi kila siku naumizwa. Unajua kuna watu kila ukikutana analalamika mimi naumizwa, lakini mimi wanawaambia kwenye maisha ukiona unaumizwa sana, hebu kabla hujalalamika kuhusu wale wanaokuzunguka, hebu jifanyie tathmini binafsi. Kwa nini naumizwa?
Yes. Kwa nini mimi kila siku, wewe kila siku ndo una mashoga mboga, wewe kila siku ndo fake friends, wewe kila siku ndo unasalitiwa, wewe kila siku ndo unaibiwa bwana.
Umeona eh?
Kwa nini wewe?
Wewe, kwa nini wewe?
Jitafakari.
Kwa nini tusio na sisi wengine? Unatakiwa ujiulize. Unajua wakati mwingine tunawapa watu funguo ya maisha kwa sababu tu tunaweka wazi mambo yetu yanayotuhusu. Jamani, afu tujue kutofautisha watu tunaowafahamu na marafiki.
Yes.
Unajua hapa hatutakii kuchanganya eh?
Ndio maana kuna kimeme kilikuwa kinatembea kinasema, watu wanaokujua wasikutane na watu wanaokusaidia.
Wanaokusaidia.
Yaani ile nilielewa sana ile.
Inaweza ikakuchanga, inaweza ikakuchanga sasa kivipi? Lakini kiuhalisia sio kila unayemfahamu ni rafiki yako.
Kweli kabisa.
Yaani lazima ujue kutofautisha. Kuna watu ni marafiki zako, umetoka nao ulikotoka huko vyovyote vile ilivyo, hata kama unakutana nao sasa hivi, wanaweza kuwa rafiki zako, lakini kuna watu ambao unafahamiana nao tu. Chora mstari kwamba hawa wataishia hapa na huyu ataenda hapa.
Sasa hapo ndo mabinti tunapofeli, tunapokwama. Hatuna limit, hatujui nini tumwambie nani, hatujui nini tubaki nacho. Hata kama utasema, sio lazima useme kila kitu, huyu ndo BFF. Sio lazima BFF, unaweza ukamwambia tu, yani sio lazima umwambie kitu, unamwambia tu juu juu, mengine lazima ujifunze kubaki nayo.
Jamani, BFF mwenyewe naye pia mja, BFF binadamu jamani, yule sio malaika yule. Alafu BFF anaweza akala BFF wake.
Na fefu wake anapo patamu hapo.
Alafu FF wake naye ana wa kwake. Hapo psycho hiyo, yaani unashangaa unakuja kwamba kitu
Nashangaa.
ukutegemea nini? Yaani wanasema siri ni ile ambayo uko nayo mwenyewe. Hatujaishia hapo jamani kuongea Jamvini. Tumekwenda pia mtaani kusikia vijana wana kipi cha kusema kwenye umuhimu wa kutunza siri.
Habari, kwa majina naitwa Abdallah Zidani, mimi ni mwanafunzi wa taasisi ya ustawi wa jamii, nasoma kozi ya social work. Leo tunaenda kuzungumzia mada inayosema wasichana na utunzaji wa siri. Watu wengi wanaamini kwamba wasichana hawatunzi siri, lakini hii ni kwa sababu ya majukumu mengi ambayo wako nayo tofauti na wavulana. Msichana au mwanamke ana majukumu ya kulea familia, kulea watoto, ndugu wa familia, watu wote. Hapo ana majukumu mengine ya nje, shambani, kazini, yote hayo yanamuelemea yeye. Kwa hali ya kawaida, wanawake ni wepesi sana kupokea changamoto za kisaikolojia na sonono, hivyo wanakuwa ni wepesi sana kutoa yale mambo yao, na wataalamu wanasema unavyojaribu kutoa kitu nje ndivyo inavyokupa hali ya kulilifu. Kwa hiyo wakati mwingine wanatoa ni kwa sababu tu vile vitu vimewashinda kuvivumilia, hivyo anajikuta anavitoa ili apate pumziko la moyo wake. Sasa wanaume ni wepesi sana kuvumilia mambo. Jambo likija kwake hata kwa hali yoyote ile utamkuta analitunza, na ndio maana wanasema wanaume wanakoo, lakini wanawake wanashindwa kuyavumilia yale mambo. Kwa wakati mwingine wanaingia katika matatizo ya kisaikolojia na sonono. Kwa hiyo wanawake wanajitahidi sana kuyatoa ya mambo, na ndio maana ukiangalia takwimu zinaonyesha kwamba hata kati ya wanawake na wanaume, hata katika masuala ya HIV wanaonyesha kwamba wanawake wengi ndio wanaonekana Inaonyesha kwamba wanawake wengi ndio wana maambukizi ya virusi vya ukimwi. Hiyo ni kwa sababu wao ni wepesi sana kwenda kucheki afya zao kuliko wanaume. Kwa hiyo hawa wanaonyesha kwamba wanapopata jambo hawalitunzi tu, wanaenda kutafuta namna gani ya kupata msaada wa lile tatizo ambalo wanalipata. Na ndio maana tunaona kama wanawake hawatunzi siri, hao ni wepesi sana wa kushindwa kuyavumilia yale ambayo yanawakumba. Hivyo wanatafuta sehemu ambayo wanaweza kuyafikisha ili kupata pumziko la moyo wake.
Kwa majina ninaitwa Pili Charles, ninasoma Muhimbili, ni mwanafunzi wa mwaka wa 3 maabara, pia ni naibu waziri wa jinsia na ustawi wa wanafunzi. Tumekuwa na changamoto sana ya sisi mabinti kutokutunza siri. Kwa nini hatutunzi siri? Tunakuwa ni mtu ambao, yani mtu anakuambia ukimwambia binti kitu hawezi akakaa nacho. Yani tunakuwa kama wambea, yani ukishaambiwa kitu unaenda kumwambia mtu mwingine, unaenda kumwambia hivi, unaambia. Kwa hiyo inafikia stage kuna vile vitu vya muhimu sana ambazo hauwezi ukavishare kwa watu wengine. Inabidi ni vitu vya muhimu, inawezekana ni vya serikalini, ni vya wewe binafsi, ni vitu ambavyo vinakusaidia. Kwa hiyo tunajikuta wana mabinti kwamba tunakosa kwamba yani hatuwezi kutunza siri. Kwa hiyo tunashaurije kwamba kwa nini natokea situation kama hiyo? Kwa hiyo ni kila kitu mimi ninachoamini kwamba ni maamuzi. Kwa hiyo tujitahidi ili inatusaidia. Hata kwa mfano ukipata kitu, labda umeambiwa kitu fulani, ukae ukitunze, inakusaidia hata unaweza ukakitumia kwa wakati mwingine. Sio tu tunakurupuka unasema, unakuta umefanya vitu ambavyo sio sahihi, umefanya vitu sio sahihi kwa ambao kwa wakati pia sio sahihi. Kwa hiyo tujitahidi kufanya vitu sahihi kwa wakati sahihi. Kitu ambacho hujaambiwa useme, usiseme. Kitu ambacho umeambiwa sema, sema. Kwa hiyo ninawashauri mabinti zangu tuwe hivyo.
Naitwa Jackson Manyama, ni mwanafunzi wa shahada ya kwanza katika Taasisi ya Ustawi wa Jamii, nikisomea mahusiano kazini na management ya umma. Kwa leo ningependa kuzungumzia kuhusu umuhimu wa kutunza siri. Hii sio tu kwa mabinti wa kike, lakini pia utunzaji wa siri hata kwa wanaume au wavulana. Kutunza siri kuna maana kubwa sana, na ndio maana wanasema kwamba waliofanikiwa wengi ni wale ambao walitunza siri nyingi sana za mchakato wao wa maendeleo. Hakuna haja ya kupublish kila kitu ambacho utakuwa unakifanya. Unavyokuwa unafanya publicity, unavyovifanya ndivyo unawapa nafasi aidha maadui wako, competitors wako kufahamu siri zako za ndani. Na hii tumeona hata kwenye taasisi nyingi sana kwenye michakato yao ya kimaendeleo na kuhakikisha kampuni zao zinakuwa, kuna vitu wanaifanya kwa siri. Kwa nitoe rai kwa mabinti na wanaume au wavulana, tuwe na tabia ya kutunza siri ya mambo yetu ambayo tutakuwa tunayafanya. Inawezekana nipo kwenye mahusiano nikakwambia jambo kama mwenza wangu natarajia kufanya 1 2 3. Simaanishi kwamba ukamwambia rafiki yangu kwamba bwana yule anafanya 1 2 3. Kwa uchunguzi uliofanyika inaonyesha kwamba watu wengi huwa wanawiwa kuzungumza vitu vyao vya ndani akihisi labda ndo anapata umaarufu, lakini la hasha. The way unavyo express kwa watu ndivyo unavyo limit nafasi yako ya kufanikiwa. Kwa mabinti, wavulana, tutunze siri. Ukiona jambo aidha kwenye familia zetu au kwenye mahusiano, hata tukiwa kwenye taasisi. Na hii kwenye taasisi ndio ya muhimu, kwa sababu unakuta wengi safari zetu ni kuelekea huko kwenye kufanya kazi. Utaajiriwa kwenye kampuni fulani, watakuhitaji utunze siri. Yaani hakuna taasisi yoyote ambayo itafurahia kuona siri zao za ndani zikivuja. Unaweza ukajikuta unakosa fursa ya kufanya jambo fulani, unakosa nafasi kwenye taasisi fulani ya muhimu ambayo unaitamania kwa sababu tu ulishindwa kutoa siri. Na watu wanakufuatilia. Kama sasa hivi wanatuambia internet haina siri, yani utakachokifanya. Kama sasa hivi watu walikuwa wanaona siri za boyfriend wako una publish, mtu status zile hadi inashindwa kufahamika, uliweka mbili imekuwa kama mstari. Zote ni taarifa za watu. Watu wanaona. Muda mwingine watu watashindwa kukuamini na kukupa nafasi ya kufanya jambo kwa sababu tu ya kuhofia siri zao kuvuja.
Tumewasikia vijana mbalimbali kutoka mtaani wakitueleza kuhusu mada yetu iliyopo mezani ambao tunaongelea kuhusu mabinti kushindwa kutunza siri. Mafriji yetu tunaambiwa hayagandishi. Bado tunaendelea kusisitizwa au kuonyeshwa kwamba ndio maana vitu vingine huwa hatuambiwi wanawake au mabinti, kwa sababu unashindwa kutunza. Rafiki yako, mwenzi wako anakuambia mipango yake, unaenda unaitangaza.
Inaishia kuharibika. Mtu kweli atakwambia tena kitu kingine kweli?
Akwambia analala mbele.
Hawezi.
Akwambii kabisa, wewe anakwambia baby na mpango tutafanya biashara. Baby wangu nakwambia ana mpango wa kwenda kutafuta vitu Dubai.
Unashangaa anaumwa, haendi safari, haendi.
Hamna visa, pasipoti bado. Oh, Dubai unaweza kuitangaza Dubai. Oh, this time tunaenda vacation Dubai. Sisi tena waje tunasubiria Disemba tuone ukipost.
Hivyo.
Hola.
Au ukiibiwa shogangu unaanza kulialia, lakini mipango yako uliisema. Kwa hiyo mabinti tujifunze kutosema mipango yetu.
Mapema. Ya, lakini yote kwa yote Teresa, lakini pia kuna zile siri zile ambazo unadhani ukiwa nazo, hata dada Vivian alisisitiza. Unadhani usipozisema zitaharibu, labda kuna mtu ataharibikiwa, kuna mtu atapata madhara, labda kuna mtu anateswa, alafu umeona, umeshuhudia, labda watu hawajui.
Yeah. Yes.
Vile ni vya kusema. Lakini kwa lazima tuchuje kipi cha kusema, kipi sio cha kusema.
Tujue.
Lakini yote kwa yote jamani, mipango yetu binafsi huwa haitangazwi. Sasa kumbe na mpango wa kwenda masomoni, vimedumbukia masomoni hatukuoni.
Hatukuoni vipi?
Tunasubiria kwa hamu.
Tunaanza kukuona muongo.
Mkuu muongo. Kila akisema kitu akili au unaanza kulalamika, mimi watu hawanipendi. Si kwa nini marafiki zangu wananiumiza? Ulishawahi kuchunguza ukagundua kwa nini? Baadaye utagundua kwamba aha, kumbe ni mimi ndo mwenye sababu ya watu kunitenda vibaya jamani.
Mdomo unakuponza.
Mdomo. Wanasema mdomo uliponza kichwa, eh? Unaponzaga kweli kama hivyo, unasema vitu ambavyo havitaki kusema. Tuwe na staha ya kujitunzia siri zetu, lakini muhimu zaidi sio kila kitu cha kumwambia kila mtu jamani.
Yaani ukijifunza kujua when to speak and when to keep silence. Yaani wapi uongee na wapi unyamaze. Yaani ni moja ya mafanikio katika maisha yako.
Inakuwa inakusaidia. Lakini pia Teresa, unajua wakati mwingine tunalaumu watu. Mimi umekuja kuniambia nashindwa kulala mie, sipumui mimi, vimeni kama kwenye koo, natafuta pa cha kunifia nini?
Anakuja anaenda kuvishusha.
Naenda kuvishusha sasa, kumbe mimi nilikutuma uje uniambie. Kwa nini unilaumu? Ili uwe salama ni bora usiseme kwamba jamani basi hamna mtu anayejua, uko salama zaidi.
Kabisa, kaa kimya. Si lazima.
Lakini as long as ukishakiweka hadharani, hata ukikisikia jamani, badala ya kuumia na kulalamika, jifunze kwamba kumbe sikutakiwa kusema.
Hello my beautiful people, karibuni tena kwenye segment nyingine au tunasema sehemu nyingine ya Binti Bora, na hii kama kawaida tunaita ua linalochanua, sehemu pekee ambapo tunaweza kuona mabinti mbalimbali wenye ushawishi katika jamii ama wenye vipaji mbalimbali. Na kama kawaida yangu, rafiki yenu, nawaletea mabinti ambao wanatutoa sisi mabinti kwenye ukawaida na kuwa binti bora. Karibu sana Binti Bora.
Asante.
Naamini mtazamaji atakuwa na shauku kubwa ya kufahamu wewe ni nani, unatokea wapi, unajishughulisha na nini.
Mhm.
Hem, tueleze.
Mhm. Asante. Kwa jina naitwa Gertrude Clement. Mimi ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, niko mwaka wa tatu namalizia na nafanya program mbalimbali ambazo zinahusiana na vijana, lakini nimeanza program nikiwa mdogo. Nimefanya program tangu za watoto na naendelea mpaka sasa hivi za vijana, ambapo kwa sasa hivi ninafanya program na shirika la Umoja Mataifa UNFPA ambayo linahusika na idadi ya watu duniani, lakini zaidi limebezi kwenye mambo ya afya ya uzazi.
Wow.
Kwa hiyo linafanya kazi zaidi na vijana kwenye masuala ya afya ya uzazi. Na vile vile nimepata nafasi nikiwa na miaka 16 kuhutubia Baraza Kuu la Umoja Mataifa mwaka 2016 ambapo walikuwa wanasaini makubaliano ya Paris au tunaita kwa Kiingereza Paris Agreement.
Wow. Wow.
Yeah. Kwa hiyo pia vile vile nafanya program za afya ya uzazi na nafanya program inaitwa Dada Mkuu ambayo inahusika na tunaigiza video fupi ambazo zinaelezea namna ambavyo changamoto wanazokutana nazo vijana kwenye kupata huduma za afya ya uzazi. Yeah.
Hongera sana.
Asante.
Swala la afya ya uzazi ni jambo mojawapo ambapo kwenye Binti Bora huwa tunalizungumzia sana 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 sana, kwa sababu tunaamini bado elimu yake ni ndogo na kazi bado inatakiwa ifanyike kubwa.
Okay.
Na wewe leo kwa sababu umekuja na umesema unashughulika na mambo hayo, basi tutatueleza zaidi kuhusu masuala ya afya ya uzazi, lakini turudi nyuma kidogo kwa sababu hizi harakati muonekano umeanza kufanya kuanzia ukiwa mdogo na miaka 16. Kwa hiyo turudi hapo nyuma kidogo. Umetueleza kuhusu ushai kuhudhuria mkutano wa Paris Agreement. Paris Agreement labda ni nini na unakumbuka nini kuhusu Paris Agreement? What happened?
Okay.
Tupe ka historia kako kidogo mpaka ulipofikia hapo.
Ka historia kafupi. Okay. Actually mimi nimeanza kufanya program za masuala ya watoto nikiwa primary, nilikuwa darasa la saba I think. Na nilikuwa ninafanya program za Tunaita wanahabari watoto. Kwa hiyo tulikuwa tunaenda kwenye vipindi vya redio tunatangaza kama wewe hivyo.
Mhm.
Kwa hiyo mimi ukinipa nafasi ya kufanya kama wewe hivyo, naweza nikafanya pia.
Wow. Safi sana.
Yeah. Kwa hiyo tulikuwa tunaenda kwenye vipindi, tunafanya vipindi hivyo vya watoto, tunaelezea mambo mbalimbali ambayo yanahusiana na watoto.
Mm.
Na 2015 tulipata nafasi ya kwenye organization ambayo nilikuwepo inaitwa Mwanza Youth and Children Network.
Mm. Mm.
Ni Mwanza, ilikuwa inafanya program na UNICEF Tanzania. UNICEF ni shirika la Umoja Mataifa ambalo linahusika na watoto.
Kuhusiana na watoto, yeah.
Kwa hiyo tulikuwa wakaanzisha program inaitwa Young Mappers.
Mm.
Young Mappers ni program ambayo inahusiana na mabadiliko ya tabia ya nchi. Kwa hiyo tunaenda kwenye maeneo yaliyoathirika na mabadiliko ya tabia ya nchi, tunapiga picha, then tunawahoji watu wanaonaje, wanafahamu nini kuhusiana na mazingira waliopo na hatua gani ambazo wanazichukua kukabiliana na mabadiliko ya tabia ya nchi.
Mm. Mm. Mhm. Mhm.
Then tunaposti kwenye digital map ambapo kila mtu duniani anaweza akaona nini kinaendelea kwenye eneo lao kuhusiana na mambo ya mabadiliko ya tabia ya nchi.
Mm.
Na 2016 ndo nikapata nafasi ya kuchaguliwa kuwakilisha vijana na watoto duniani kwenye huo mkutano wa Umoja wa Mataifa, ambao mkutano huo sasa tunarudi kwenye Paris Agreement au makubaliano ya Paris.
Mm. Mm. Mhm. Mm.
Haya ni makubaliano ambayo yalitengenezwa mwaka 2015, ilikuwa ni Novemba wakati wa COP.
Mm.
I think sijui kama watu wengi wanafahamu kuhusiana na COP.
Mm. Mm.
COP ni mkutano wa ambao unawakutanisha wadau mbalimbali wa mazingira wakizungumzia mambo ya climate change au mabadiliko ya tabia ya nchi.
Wa mazingira, yeah. Yes. Mm.
Kwa hiyo walikubaliana mwaka 2015 wakatengeneza hiyo Paris Agreement, na imeitwa Paris kwa sababu mkutano ulifanyikia Paris, Ufaransa.
Ilifanyika Paris. Mm.
Kwa hiyo inahusisha wanachama wote wa Umoja wa Mataifa. Kuna vitu ambavyo wameainisha kwamba wanatakiwa wachukue hatua ambazo zitasaidia kukabiliana na mabadiliko ya tabia ya nchi.
Mm.
Kwa hiyo 2015 umetengenezwa, 2016 April ukawa umesainiwa na wanachama wote wa Umoja wa Mataifa.
Mhm. Mhm.
Yeah.
Safi sana. Na hongera kwa nafasi hiyo. Naamini hata binti aliyepo nyumbani amekuwa inspired kwa namna moja ama nyingine.
Asante. Yeah.
Lakini tukija hapo hapo, vijana wengi hawana elimu au wenyewe hawataki kujijuza zaidi kuhusu mambo yanayohusu mabadiliko ya tabia nchi. Unahisi ni kwa nini vijana wengi hawajali kuhusu mambo yanayohusiana na mabadiliko ya tabia nchi?
Okay. Vijana wengi kwanza tukizungumzia kwanza hii issue ya mabadiliko ya tabia ya nchi, wengi wamekutana nayo wakiwa wakubwa.
Mm.
Kwa sababu ukiangalia kwenye system yetu ya elimu, of course tunafundishwa kuhusiana na mabadiliko ya tabia ya nchi, tunasoma, lakini kikubwa ambacho tunafundishwa ni tufaulu mtihani.
Mm.
Mimi naweza nikatoa mfano, mimi nimesoma primary kuhusiana na mabadiliko ya tabia ya nchi, lakini nilikuwa najua tu kuna kitu kinaitwa mabadiliko ya tabia ya nchi.
Mhm. Mhm. Mm. Mm.
Mabadiliko ya tabia ya nchi.
Mm.
Tena yanaitwa mabadiliko ya tabia nchi, lakini tulikuwa tunaambia mabadiliko ya tabia ya nchi. Kwa hiyo tunasoma ili tufaulu, sio kuchukua hatua kutokana na mabadiliko ya tabia ya nchi.
Mhm. Hatua na mabadiliko ya tabia nchi yanayotokea. Yes.
Kwa hiyo vijana wengi wanasoma kufaulu. At the end of the day nikishasoma siweki kichwani kwamba natakiwa nichukue hatua fulani kukabiliana na mabadiliko ya tabia ya nchi.
Mm. Mm. Mhm.
Mwisho wa siku mimi ndo naenda kufanya kile kitu ambacho kinapelekea mabadiliko ya tabia ya nchi.
Mhm.
Kwa hiyo ni kitu ambacho ukiangalia huko nyuma kama vile kinasahaulika.
Mhm.
Watoto wadogo wanasahaulika huko primary, wanafundishwa kufaulu. Kwa akifika huku ukubwani hawachukulii kwa ule uzito wake.
Wanakuwa kwa uzito.
Kwa hiyo ndio maana unakuta mara nyingi watu yes wanafanya vitu ambavyo sometimes vinapelekea mabadiliko ya tabia ya nchi, na wengine wanashiriki kwenye kupambana na mabadiliko ya tabia ya nchi pasipo wao wenyewe kujua.
Mm. Mhm. Mhm.
Kwa hiyo kunakuwa hakuna msisitizo ambao upo. Wengi ambao utakuta maybe wamebahatika wamesoma, wanakutana navyo vyuo vikuu huko ndo wanaanza harakati sijui kusafisha mazingira, vitu kama hivyo.
Mm. Kuvifanyia kazi ama
Ya, kwa hiyo elimu kidogo bado sio kwa vijana tu, I think bado kuna kazi kubwa ambayo serikali inatakiwa ifanye na wadau kuhakikisha kwamba watu wanajua kuhusiana na mabadiliko ya tabia nchi.
Mhm. Bado. Mm. Mm. Mhm. Lakini je, vijana wenyewe, je, unawashauri ni hatua gani wazichukue ili kuweza kuepuka mabadiliko ya tabia nchi? Vijana kama vijana sisi wenyewe na mabinti sisi kama sisi, unatushauri tufanye nini?
Vijana ambao tunaona kama hawana kazi lakini wanasaidia kwa namna moja ama nyingine sana kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi.
Mhm. Mm, mm.
Wale ambao wanakusanya makopo, yes, wanakusanya makopo.
Mm. Makopo, yes.
Mimi ninapokaa huwa tuna utaratibu ambapo tunatumia maji, tunanunua, mwisho wa siku tunakusanya makopo yote sehemu moja, kuna mtu anakuja anachukua anayapeleka.
Mm. Sehemu moja. Wow.
Tunamwona tu ni mtu wa kawaida, lakini ni kwa namna moja ama nyingine anachangia kwa kiasi kikubwa sana kwenye kutunza mazingira.
Safi. Mm. Anasaidia. Mm. Mm.
Lakini vile vile sasa hivi kuna mwamko, vijana wengi at least wanajitokeza kwenye kukabiliana na mabadiliko ya tabia ya nchi.
Wanajitokeza. Mm.
Mimi nitazungumzia mazingira ambayo niliopo kwa chuo kikuu.
Mm. Mm.
Utaona kwamba vijana wengi sasa hivi wanajitokeza kwenye program labda za kusafisha mazingira. Kuna hizi program ambazo wanachuo wenyewe wanajiorganize, wanashirikiana na mashirika labda kwenye kusafisha beach, kufanyeje.
Mhm. Mm. Mm.
Kwa vijana wengi sana huwa wanajitokeza. Lakini vile vile kuna watu ambao wanafanya Ni vijana wameanzisha organization, wanafanya recycling kwa Kiswahili, yani yes, zaidi ya mara moja, yes.
Mm. Kitu kinatumika zaidi ya mara moja, labda kopo, unaweza baada ya kunywa maji konoto nyumbani ukaliwekea juisi badala ya kulitupa.
Kuna watu, yes, kuna vijana ambao wanafanya zile yale tunasemaje, ile zinatumika kwa ajili ya ice cream, zile stick zile, wanazikusanya, wanatengenezea mapambo, wanatengenezea vitu mbalimbali. Kwa vijana kwa namna moja ama nyingine tunaweza tukawa tunafanya vitu vidogo sana ambavyo kwetu tunaona kwamba sina kazi nifanye nini, lakini kwa namna moja ama nyingine unakuwa umechangia kwenye kutunza mazingira ambayo unayokaa.
Lakini je, kama kijana unahisi mabadiliko ya teknolojia yana mchango wowote katika kupunguza athari za mabadiliko ya tabia nchi?
Okay. Tunapozungumzia mabadiliko ya tabia, mabadiliko ya teknolojia, kwanza tunasema yana matokeo hasi na matokeo chanya kwenye mabadiliko ya tabia ya nchi. Tukizungumzia matokeo chanya ya mabadiliko ya teknolojia kwenye mabadiliko ya tabia ya nchi, kuna vitu ambavyo vijana wanavifanya wanapokuwa wanaanzisha labda tuseme organization, wanapokuwa wanaanzisha viwanda vyao, kuna hatua ambazo wanazichukua technologically ambazo zimelenga kwenye kupunguza mabadiliko tabia ya nchi. Tumesema kwamba na sisi ni wanachama wa Umoja wa Mataifa, kwa hiyo tulisaini makubaliano ya Paris ambayo yanahusiana na kukabiliana na mabadiliko ya tabia ya nchi. Kwa hiyo kuna hatua ambazo kiwanda kikitaka kuanzishwa, labda mle ndani wameajiriwa vijana au kuna nini, kuna hatua ambazo lazima zichukuliwe kuhakikisha kwamba kuna utunzaji wa mazingira kwenye hicho kiwanda. Kama ni migodi wanafanya, kuna teknolojia ambazo wanazitumia, mimi sio mtaalamu sana kwenye kutunza mazingira kwenye yale maeneo yao. Lakini vile vile nikizungumzia labda tuchukulie kwenye tuseme sehemu za migodi labda. Sehemu za migodi utakuta wanafanya vitu ambavyo vinachangia kwenye kutunza mazingira waliopo. Tunafahamu kwamba migodi pia inachangia kwa kiasi kikubwa kwenye mambo ya kuharibu mazingira. Lakini wanavyofanya, kuna program mbalimbali za utunzaji wa mazingira ambazo zinafanyika kwenye yale maeneo yao. Wanatumia teknolojia sawa, lakini at the end of the day wanafanya mambo ya upandaji wa miti kwa sababu wanakata miti, lakini kuna maeneo ambayo wametenga kwa ajili ya utengaji miti, lakini ya upandaji wa miti.
Wanapona kupanda upandaji miti.
Lakini vile vile vijana tumesema wanafanya recycling. Ile ni teknolojia ambao wanatumia teknolojia ambayo inayoyusha yale machupa yakiyeyuka wanatengeneza vitu vingine, au yale machupa wanatengeneza yanarudi kuwa mapya. Kuna teknolojia watu wanatumia kwenye kufanyaje machupa haya ya soda, wanakata yanakuwa ni vikombe. That is technology ambayo inatumika vile vile na ni vijana, of course watu wengi wanaofanya hivi vitu ni vijana.
Na ni vijana wanafanya.
Kwa hiyo teknolojia ina mchango mkubwa sana kwenye kusababisha aidha mabadiliko ya tabia ya nchi yawe makubwa au kwenye kupunguza.
Tumeongelea sana kuhusu mabadiliko ya tabia nchi.
Yeah.
Tuelekee kuhusu program unayoifanya ya Dada Mkuu.
Yeah.
Naamini mabinti pia wengi watakuwa wana shauku kuisikia ni nini na unahusiana na nini. Dada Mkuu ni nini na inajihusisha na nini?
Okay, Dada Mkuu ni programu ambayo tulianzisha sisi kama vijana ambao huwa tunafanya mambo ya afya ya uzazi kwa vijana. Kwa hiyo tulijiorganize na tunachokifanya ni tunatengeneza video clip ndogo ya maigizo ambayo inazungumzia changamoto mbalimbali ambazo vijana wanakutana nazo kwenye masuala ya afya ya uzazi. Kwa hiyo ni kama entertainment lakini ndani yake ina ujumbe wa mambo ya afya ya uzazi. Kwa hiyo ni vijana ambao tulijiorganize, tunafanya, tunarekodi, tunaposti YouTube. Kule YouTube ukienda muda wote ukisearch Dada Mkuu utakutana nayo kule. Utakutana na video mbalimbali ambazo na tunaoigiza ni sisi wenyewe. Yeah.
Kwa mfano kuna binti na haelewi yani kwa nini ya mambo ya afya ya uzazi yanafanyika. Labda umueleze kwa nini unahisi ni muhimu mabinti kuwa na ufahamu au kuwa na uelewa kuhusu mambo ya afya ya uzazi.
Kwanza tunapozungumzia neno afya ya uzazi, tunamlenga kijana kwa namna moja ama nyingine. Lakini vivyo ukizungumzia kijana kuna binti ambao yani yeye ndo mwathirika mkubwa zaidi wa masuala ya afya ya uzazi. Kwa hiyo tukizungumzia afya ya uzazi hatumaanishi mzee. Mzee anaweza kuwa ameshapita kwenye umri wake wa uzalishaji. Hana mpango tena wa kupata mtoto. Lakini sisi ndio tupo kwenye ule umri ambao tunakutana na magonjwa. Hata ukiangalia takwimu za HIV utakuta vijana wengi ndio wanavyo, na sio vijana tu, mabinti.
Mabinti.
Yes. Kwa hiyo ukizungumzia mambo ya changamoto, sijui watu wanapata shida kwenye kuzaa, utakutana ni vijana. Utakuta kuna magonjwa ya zinaa, utakuta ni vijana. Sijui mambo ya afya ya kutumia Njia za uzazi wa mpango, utakutana na vijana. Unaweza kumwambia mama miaka 45 kutumia afya ya uzazi, hayupo tena kwenye ule umri. Kwa hiyo ni muhimu sana kwa mabinti, kwa vijana kufahamu mambo ya afya ya uzazi, kwa sababu ni kitu ambacho tunaishi nacho, ni kitu ambacho tunatembea nacho. Tusipokitilia mkazo kitakuja kituletee athari sisi wenyewe.
Kwa kusema hayo, umetueleza kwamba swala la afya ya uzazi linamgusa kijana kwa ujumla, vijana wote, lakini kijana wa kike na kijana wa kiume. Na vijana wengi sasa hivi wanajihusisha katika mahusiano ambao aidha ya kuelekea kwenye ndoa, wengine wanaachana katikati, lakini vijana wengi sasa hivi wanajihusisha na mahusiano. Je, unadhani kwa nini elimu ya afya ya uzazi ni nzuri, ni vizuri kijana kufahamu kabla ya kuanzisha mahusiano?
Okay. Tunapozungumzia afya ya uzazi kwamba ni vizuri kijana kufahamu kabla hajaingia kwenye mahusiano. Kwenye mahusiano kuna mambo mengi, lakini vile vile afya ya uzazi ni muhimu kijana kuijua kabla, kwa sababu kule kwenye mahusiano unaweza ukaingia na mtu ambaye unakuta labda ameshaathirika, tuzungumzie na masuala labda ya ukimwi, ameshaathirika, au labda kuna magonjwa mbalimbali ambayo anaweza akawa anayo wewe pasipo kujua au hajakuambia kitu chochote kile. Lakini ukishafahamu kwamba mimi kama binti labda, mimi kama binti nina uhuru na mwili wangu kuamua ninataka nini, labda tuseme labda ninapokutana faragha na mpenzi wangu inabidi tufanye nini. Kwa hiyo ninakuwa nina uwezo, yani nina uwezo wa kumwambia hiki kitu hapana kwenye mahusiano yetu.
Sio.
Yani ninakuwa nina uwezo wa kusemea mwili wangu. Sio tu unafosiwa anataka sijui muende sehemu fulani unaenda, anataka, kwa hiyo unakuwa una uhuru wa kuzungumzia kwa sababu unajua kile kitu ambacho unakitaka.
Unakubali.
Kwa hiyo kama ni matumizi ya kinga utataka matumizi ya kinga, kama ni kwenda kupata elimu labda ya family planning, yes, kupanga familia utaenda.
Kupanga familia.
Kwa hiyo ni vizuri kufahamu kabla ya kwenda kuingia kwenye mahusiano, kwa sababu pasipo kufahamu mwisho wa siku utakuja kujikuta unapata magonjwa ambayo hukutarajia, utapata mimba ambazo hujatarajia, utakatisha ndoto zako. Kama ni binti wa shule ndio hivyo tena, tunafahamu sawa, utarudi shule, lakini utakuwa shule unawaza mtoto nyumbani.
Unawaza nyumbani, ni kweli kabisa. Lakini naamini hamna kazi isiyo na changamoto.
Yeah.
Katika harakati zote hizi za program ya Dada Mkuu, kutengeneza clip, kutengeneza videos, kuelimisha watu, je, unakutana na changamoto gani katika ufanyaji wa yote haya?
Okay, changamoto kubwa ambazo tunakutana nazo kwanza, kwa mfano program ya Dada Mkuu ni masuala ya kipesa. Kwa sababu sisi ni vijana na wengi wetu tuko shule bado. Kwa hiyo unakuta kwamba tunafanya programu hii hatulipi chochote, ni kama tu tumejitolea tunafanya hivyo, lakini vile vile inahitaji watu kurekodi, wengine wanahitaji kulipwa wale ambao wanarekodi. Kwa hiyo tuna changamoto ya pesa. Lakini vile vile changamoto nyingine ni muda kidogo. Wengi ni wanafunzi, kwa hiyo unakuta sometimes tunatofautiana ratiba. Kwa hiyo inabidi uhakikishe unagawa 50 kwa 50. Masomo usipunguze, Dada Mkuu usipunguze na program nyingine.
Usipunguze, yeah.
Kwa hiyo unatakiwa uhakikishe kuna muda mwingine unakosa kabisa. Kama ni program unaikosa kabisa, kama ni shule sometimes una sacrifice kwa sababu ni kitu ambacho unakipenda, utaenda kukifanya. Kwa hiyo kuna changamoto pia ya muda. Changamoto nyingine ni watu hawaelewi bado. Yaani ukizungumzia mambo ya afya ya uzazi, huku mjini tunaweza tukaelewa. Mimi kuna muda napata nafasi naenda na labda kule maeneo vijijini. Ukizungumzia afya ya uzazi kama ni wanaume, wanakuambia mmeanza mambo yenu wanawake. Waambia mmeanza kutuletea mambo. Kuna siku nimeenda kwenye ilikuwa ni siku ya vijana duniani. Nimefika, unaweza kuelezea watu kusema mambo ya afya ya uzazi, yule kaka alikataa kabisa. Sitaki kusikiliza mambo yenu ya wanawake.
Hakutaka kusikiliza.
Nikamwambia afya ya uzazi, wewe si ni mwanaume, wewe si unazalisha wewe.
Mwanaume una yes.
Lakini anasema ni mambo ya wanawake. Basi chukua hii ukasome. Siwezi, siwezi, kagoma kabisa.
I see.
Kwa hiyo ni kwamba yani anaamini kwamba hivyo vitu bado tukizungumzia afya ya uzazi ni mambo ya wanawake wenyewe hawahusu.
Afya ya uzazi.
Lakini vile vile yani watu wanaona kama unataka kupotosha jamii. Unazungumzia mambo ya afya ya uzazi, unataka kupotosha jamii. Sisi hatujafunzwa hivyo.
Naleta usasa.
Unaita usasa, sisi hatujafundishwa hivyo, tamaduni zetu pasipo wao kujua kwamba at the end of the day hauzungumzi na mwanao kama ni mzazi, hauzungumzi na binti yako, lakini mwisho wa siku unakuja kumlaumu.
Na ukiambiwa mshauri binti utamwambia nini? Neno moja au mawili kabla ya kumaliza.
Kitu ambacho ningependa kumshauri binti yoyote mahali popote pale alipo ni kwamba atumie nafasi yake vizuri. Unapopata nafasi yoyote ya kuonyesha uwezo wako, hakikisha kwamba unatumia ile nafasi vizuri. Unaweza ukaja ukajuta huko mbeleni, kwa nini sikutumia hii nafasi.
Yes.
Hakikisha kwamba ukipewa nafasi, tumia vilivyo. Hata kama hautapewa pesa kwa kipindi hicho, lakini niamini mimi kwamba ipo siku Itakulipa tu.
Yeah. Tungeomba tuachie mawasiliano yako, namba yako ya simu kama upo comfortable kutoa, lakini pia mitandao yako ya kijamii, maana huko ndo vijana tulipo.
Okay. Vijana tulipo. Okay. Mimi natumia Instagram, natumia kama Clement Gertrude, na vile vile natumia Facebook, utakutana na Gertrude Clement, natumia pia Twitter Clement Gertrude. Namba yangu ni 0622741306. Yeah.
Asante sana Gertrude.
Asante.
Tumekuwa na wakati mzuri sana na wewe hapa, na tutatamani kwa nafasi nyingine au kwa mara nyingine uje tena utusalimie, tufanye na wewe kipindi tena.
Anytime. Muda wowote mnakaribishwa.
Karibu sana.
Asante.
Tumemwona jamani mrembo wetu Gertrude mwenye ana kamwili kadogo dogo lakini anafanya mambo makubwa.
Lakini hatari.
Yaani huyu binti nilikutana naye siku moja, nilialikwa kwenye hafla. Ilikuwa hafla fupi tu ya mbunge wa Dar es Salaam ya Madam Janet. Alinialika, afu hata sikujua kutatokea kitu gani, lakini kwenda kule mmoja wapo watu ambao walipata vyeti vya kutunukiwa kwamba wanafanya kazi nzuri ni yeye pia mmoja wapo. Na ndo nilipokutana nikasema wow, hawezi kutegemea.
Wow. Kaduchu.
Ukimwangalia una bia binti mdogo lakini ndo hivyo amejitoa kwenye masuala ya utunzaji wa mazingira lakini pamoja na afya ya uzazi kwa vijana wenzie.
Lakini
Yaani mimi zamani nilivyokuwa chuo jamani sikuwa nafanya chochote.
Mabinti wa siku hizi ni noma.
Wa siku hizi ni moto.
Ukuta mtu first year tayari ameshajiingiza kwenye wanaharakati, anajua nini anakitaka, yani anajua anataka.
Yaani ana harakati. Yaani mimi nikikumbuka chuo kazi yangu ilikuwa ni kula ubuyu na kuingia darasani kusoma. Jamani jamani.
Watu sasa hivi watoto wadogo, lakini wanajua nini wanataka katika maisha.
Ni vizuri lakini unajua kwa sababu pia maisha sasa hivi yamekuwa uwanja umekuwa uko wazi, nafasi ziko nyingi, fursa za kidigitali, ni wewe tu na kuchangamka kwako.
Kuchangamkia.
Ukiamua kukaa nyuma, umejichelewesha wewe mwenyewe.
Gertrude ameongea mambo mengi mazuri ambayo naamini kama binti umeweza kujifunza. Ameongelea kuhusu mabadiliko ya tabia nchi ambayo mengine yanasababishwa na sisi vijana. Tujitahidi kutunza mazingira yetu ili kuepuka athari za tabia nchi. Kama ameelezea mambo ya recycling, ukitumia chupa jitahidi uitumie mara nyingine au uitupe sehemu sahihi ili hata wale wenzetu wanaokuja kuokota waziokote wazipeleke sehemu sahihi. Pia tujitokeze tunaposikia wanasafisha bichi, wanasafisha mitaro, tujitokeze kwenye shughuli kama hizo.
Okay, tumetoka kwenye ua linalochanua, tumekuwa inspired, najua utakuwa umejifunza vitu vingi na mengi umepata kuondoka nayo. Sasa tuende zetu kwenye nini, Teresa?
Chuku chuku.
Kuna masuala ambayo huzungumzwa kwa uhuru baina ya watu walio na ukaribu mkubwa tu na si vinginevyo. Watu wenye ukaribu huu mkubwa ama walioshibana ni kama wanafamilia, wenza, yani mke na mume ama wapenzi, marafiki wa siku nyingi na kadhalika. Na hivyo basi, isipokuwa una ukaribu huo, ni vyema kuepuka maswali ama kuleta mazungumzo yatakayoingia ndani ya maeneo hayo. Mambo haya ni kama masuala ya kifamilia, mbali na salamu ile ya jumla ya mnaendeleaje, masuala ya kifamilia ya ndani ni kuepuka, masuala ya uchumi binafsi kama mishahara, kipato cha kwenye biashara na kadhalika, masuala ya kiimani, masuala ya afya binafsi na hata masuala ya kisiasa. Na kwa kufanya hivyo, kwa kuheshimu na kuto kugusa maeneo haya, kutakupa fursa na mwanya wa kukuza urafiki wenu hadi ufikie level ambayo mtaweza kuwa huru kuyazungumza. Hivyo, epusha maswali kwa watu ambao ndio mmekutana nao kwa mara ya kwanza na bado hamjawa marafiki wa kiasi hicho. Maswali kama kuhusu mipango yao ya kuoa ama kuolewa, kipato chao cha kwenye biashara, kwa nini wamechagua imani fulani na kadhalika.
Basi kufikia hapo, sisi kama wana Binti Bora hatuna la ziada. Tunakushukuru, tumekuwa na wakati mzuri sana na wewe binti ulipo nyumbani, binti unayetuangalia muda huu. Marudio ni kila Jumatano saa 5 kamili asubuhi na Jumapili saa 4 kamili asubuhi. Usiache kuwasiliana nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii, Instagram, Twitter na Facebook. Tuachie ujumbe, maoni yako kuhusu vipindi vilivyopita na mada ambazo ungependa kuzisikia hapa mezani. Kila Jumatatu saa 3 kamili usiku ndo kipindi hiki kinarushwa. Ulikuwa nami Teresa Mbulumi, rafiki wa binti, BLU, Pisikali pamoja na
Sizia Puya, nikwambie tu TBC2 ni mahala pekee salama kwa ajili yako wewe binti na kijana.
Hapa ndo ujanja unapopatikana, na sisi tunasema binti bora
Komaa mpaka kieleweke.
Binti bora
Komaa mpaka kieleweke.
Bye.
Bye bye.